Mwalimu Yanga kwema?
Kwema ndugu yangu mzima, je?
Mzima, umependeza.
Kama kawaida.
Fanya sifa Yanga mwanzo mwisho basi.
Yaani najua kitu kimoja, kuwa ushakuwa timu kubwa, ukiwa ushakuwa mshabiki mkubwa, ukiwa kuna TV kubwa kama Mpenja ni lazima uwe mtu mkubwa mkubwa, uwe smart. Ndio hivi. Hii ndio Yanga. Yaani hii nimevaa kwa ajili ya niaba ya Yanga. Sasa tunaenda Lubumbashi. Tunaenda Lubumbashi kwa jambo moja. Tuliwaambia Mazembe, ni kuhakikishia Jeni, Mazembe tunampiga nje ndani. Safari ya kumpiga nje ndani nataka nishuhudie kwa macho yangu, nisitaki kuhadisiwa. Ndio hapa safari naanza kwenda Lubumbashi. Tutapita Mbeya, tutagusa Goma, tutaenda Kinshasa, tutafika kule Lubumbashi. Rafiki yangu Dakota yuko Lubumbashi.
Dakota de la Vida.
Yuko Lubumbashi. Kanaambia mambo yako vizuri, gharama ya gesi ya kule Lubumbashi analimba mwamba mzee baba. Kanaambia mwalimu njoo. Mimi nita
Kwa hiyo hujalipa ile 700,000.
700,000 nimelipa.
Na hiyo ya Dakota anaenda kulipa yeye tena.
Hiyo umesikia Dakota kwa sababu ni mtu mkubwa, anaenda kukaa hoteli ya Hazi ya nyota 5. Kama waziri mkuu wa mashabiki, Hazi lazima ukae hoteli kubwa. Dakota kaniambia utakuwa hoteli hii. Yuko kwa shatangulia.
Dakota anaenda sana kule, kwa hiyo mzoefu kama nyumbani tena.
Yupo sasa hivi yupo Kongo, nimewasiliana naye asubuhi na jana yupo pale Kongo. Sasa tunaenda kucheza hii mechi. Hii mechi ni muhimu kuliko mechi 5 ambazo tulizocheza. Mechi ambayo tumecheza na Mwarabu Monastir, TP Mazembe mechi ya kwanza, Bamako, Monastir, wote zile hazina maana. Mechi hii lazima tushinde katika kundi, tuongoze kundi. Tukiongoza kundi maana yake CAF ndo atatuambia kama ndo timu kubwa katika ardhi ya Tanzania. Ili uwe mkubwa duniani unapokutana na kubwa kama kina Mazembe, Monastir ambaye amemtoa bingwa mtetezi Berkane, hao washughulikie. Baada ya kuwashughulikia ukikaa juu, CAF wanakupigia makofi. Wanasema Tanzania timu kubwa ni moja, ni Yanga.
Kama ninyi peke yenu.
Kaka, Tanzania, ardhi ya Tanzania, timu kubwa kwa sasa ni Yanga yenye makombe 80.
Wale wanaoshiriki
Yaani Afrika Mashariki timu kubwa ni Yanga yenye makombe mengi 80. Timu kubwa ni Yanga ambaye amemfunga mtani wake mara nyingi Afrika Mashariki ni Yanga, ndo kampiga Simba mara nyingi. Mara 55, yeye kashinda mara 34. Timu kubwa katika ardhi ya Tanzania ambaye amefunga timu zote katika ardhi ya Tanzania, timu zote ni Yanga. Yaani Yanga ndio inaonea kuzifunga timu zote. Huo ndio kubwa wa Yanga, nimeonea.
nawaonea.
Na timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani tokea kumboe ni Simba. Kwa sisi kwa ukubwa wetu huo, CAF lazima tutambue, ni lazima tuongoze kundi. Ndio maana tukasema, ndio maana Rais kijana Engineer Saidi ametoa ile hapo dege ardhini ile hapo liende.
Mnanata nalo hilo.
Ile dege Hunter la ardhini tunaenda nalo Kongo kwa ajili ya ukubwa wa hii mechi. Dada, je, ni ulikopo airport, Rais wa Yanga Engineer Saidi ameenda kule. Tajiri wa mpira duniani kwa sasa, Garibu mwenye pesa zake ameenda Kongo blaza. Waziri mkuu wa mashabiki.
Kwenye shangwe huko.
Waziri mkuu naye anaenda, waziri mkuu wa mashabiki duniani Mwalimu Yanga anaenda Kongo.
Wewe huyo.
Kwa hii ni mechi ni kubwa, inahitaji watu wakubwa waende Kongo. Mazembe tuliwaambia kwa Mkapa ni msitu. Tunaenda Lubumbashi, tunaenda kumchinjia kwake.
Mbona umekuwa unajiamini sana?
Kaka, Yanga hii
Wakati na nyinyi mna wachezaji ambao kule na wao wanawafahamu vizuri.
kaka dada, je ni Kishai, Baraka Mpenja. Nimesema hivi duniani kwa sasa timu ambayo ina wachezaji wenye medali nyingi za kafu kwa sasa ni Yanga. Ina wachezaji 8 wenye medali za kafu. Wakina Niki Barangala, kina Morocco, kina Malisa, wakina Tusa Kisinda msimu uliopita amechukua shirikisho na Super Cup amecheza finali. Ana medali hizi. Wachezaji wale wote kuwachukua ambao wenye medali nyingi katika mashindano ya kafu ni Yanga. Sasa wachezaji hao ndio wanaenda kucheza mechi na timu Mazembe. Mazembe sio wabovu, tusidanganyane. Mazembe ni wakubwa. Sema katika kundi amekutana na timu ambayo ina quality kubwa kuliko wote wenzake, ndio Yanga. Timu ambayo ina quality kubwa ni Yanga. Inafuata Monastir, inafuata Mazembe, inafuata Bama. Wale Mazembe ukichukua kwenye kundi la Simba, Mazembe anaenda robo finali.
Acha bwana kwamba mtani yuko nani hivyo? Yuko dhaifu kiasi hicho.
Dada Jeni Kishai, Mazembe timu ambayo ameonea katika hizi ya Tanzania ni Simba. Yaani kuna kundi la Simba, timu ambayo yeye kwa na hakika kuchukua pointi ni kwa Simba. Mazembe ipo katika Yanga. Na katika ile kundi Yanga timu ambayo anaonea si Simba. Sasa ungemchukua sasa pale mkubwa sasa wa kwanza mkubwa Raja Casablanca. Raja Casablanca sio mkubwa sana. Raja afu angefuata Simba.
Raja sio?
Raja sio mkubwa dada Jeni Kishai. Raja ligi ya kwao wako nafasi ya 4. Wamezidiwa pointi 10 na FC Rabat. Wamezidiwa magoli 13. FC Rabat ndio hapa katika kombe kubwa la shirikisho. Yaani kama yale ingekuwa kubwa, ardhi ya kwao wangeongoza ligi.
Azi ya kuongoza ligi FC Rabat wanaongoza ligi ya Morocco ambao hapo shirikisho kamzidi ambao Raja unamuona yeye kamzidi pointi 10 magoli 13.
Subiri kwanza. Sasa kwa mfano Raja Casablanca angekuwa katika kombe la shirikisho mngempiga nyingi eh?
Kaka, Mwarabu wa kwanza Monastiri kapigwa, ambao ni kwamba Monastiri ndo kampiga bingwa mtetezi RS Berkane. RS Berkane amempiga Simba chuma hizi. Yule amepigwa ametoa Monastiri. Monastiri kapigwa mpira pamoja na kutamvua kapigwa mpira na pointi 3 na magoli 2, aomba mpira uishe. Mwarabu amekufa Club Africain ambao ni mkubwa, ambaye amempiga Experience ya Tunisia goli 2-1, ambao Experience hapo kwa klabu bingwa. Huyo Club Africain amepigwa nyumbani kwao, anatamani mpira usiishe. Kaka, dada, Jeni, Yanga hii brother.
Jina mengi hayo, kaka, dada, Jeni, brother.
Si Mpenja kaka, dada ni weje ni Kisai, alafu Ashakabuga yuko nyuma. Si umeelewa? Hao nakwambia kwa Yanga hii ya msimu huu. Tunaomba sasa mashindano mechi ya kirafiki na Arsenal ambao ndio size yetu. Kwa sababu Arsenal wana unbeaten na 49 na sisi na unbeaten na 49, hao ndo azi yetu, tukutane nao.
Nani? Arsenal.
Tucheze mechi ya kirafiki. Ndio. Kwa sababu hizi timu zingine zote tumezionea dada. Je, ni kicha tumeonea. Yaani sisi watu waamue wenyewe kafu au duniani, watuambie watupeleke kwenye ligi gani. Hata hiyo ligi tukienda tutaongoza ligi kwa sababu sisi tuna quality kuliko timu hiyo. Lakini je, mimi nakwambia, yani sisi sasa hivi niambie kwa mujibu wa CAF, timu ambayo inaongoza kwa current performance sasa hivi barani Afrika ni Yanga, wana asilimia 98.
Timu yoyote.
Timu ya pili ambayo kwa current performance wana AS Vita wana asilimia 90. Hao kwa mujibu wa CAF timu ambayo yenye matokeo bora kwa mujibu wa CAF. Sasa utalinganisha na nani? Yaani mimi kwa Tanzania utalinganisha na nani? Kaka, hapa kwa Mkapa ni machinjio, watu wanakufa blaza. Watu wanakuja pia miguu ya kibajaji hapa kwa Mkapa. Sisi timu ambayo imeongoza katika makundi kumiliki mpira katika shirikisho ni Yanga. Timu ambayo imepata matokeo bora ya nyumbani katika kombe la shirikisho ni Yanga. Si umeelewa? Hapa kwa Mkapa sisi tunasema machinjio, mtu anakufa kweli. Tukisema atoke atoke kweli. Sio upande wa pili anasema atoke na pia miguu ya kibajaji.
Mnakwenda Kongo, safari njema.
Kongo, unataka nini? Kuna vumbi la Kongo, unataka nini? Unataka vitenge, unataka nini? Niambie.
Chochote ambacho utahisi kwamba mimi kitastahili kupata.
Ngoja kwanza angalia nikupime kwa tunafanana.
Wewe nini jamani?
Tunaangalia yani nikichukua mimi na yeye sitafanana Jeni.
Nini sasa nataka uchukue?
Lakini kipekee kwa no, kipekee nitakuwa mchoo wa fadhila.
Kitenge?
Kuna watu ambao mimi na rafiki yangu Dianga, kuna watu ambao wamesababisha. Yaani nitakuwa mchoo wa fadhila.
Kwenye safari yako kwenda Kongo eh?
Yaani mimi nimefunga sipendi kupanda zambi.
700,000 ilikuwa ni kubwa kwako eh?
700,000. Chumba kimoja na sebule. Chumba kimoja na
Kwa muda gani? Miezi mingapi?
Hii miezi miwili chumba kimoja na sebule unatengeneza tu kwa kibongo bongo. Sasa kuna mtu anaitwa DJ Kuda kutoka Marekani. Kaupiga mwingi sana. Rafiki yangu Saidi kutoka Australia. Kaupiga mwingi sana. Rafiki yangu Lesson Kweli kutoka Marekani. Kaupiga mwingi sana. Kuna mtu anaitwa Pastor Kulwa, Doctor Bingwa Bugando.
Watu wanne hao.
Kuna brother, tumeenda watu hawa. Mimi na Godi Yanga 700,000 mara mbili.
1,400,000.
Kula njiani.
Shilingi ngapi ngapi hapo?
Kuna mtu anaitwa Asmani kutoka Marekani.
Akoli timia maana siku huyo Asmani katoa shilingi ngapi? Maana siku uliendanga uliniambia oh 800,000 alafu unanionyesha 80,000 rafiki yangu.
Ngoja kwanza.
Change hizo.
Unajua kusoma dola? Dola unajua kusoma hujui kusoma?
Najua. Kwa ndo unaniwekea. Alafu ubadilishe protector imepasuka sana.
Nakuonesha. Simu inatoka, nakwambia simu inatoka Marekani. iPhone Proximus tarehe 13 naingia, inatoka Marekani, anaitwa Omari.
Subiri. Simu aina gani?
iPhone. Ngoja.
Endelea kama vile mwanzo.
Ngoja kwanza nikuoneshe dola kwanza.
Ulisema iPhone.
Ngoja kwanza basi, ngoja nikuoneshe madola.
Madola gani unaonyesha tena?
Umeona huyu? Huyu anaitwa Said kutoka Australia. Ngoja nikuoneshe huku Said kutoka Australia. Katuma, uangalie katuma dola ngapi? Atupendi mbambamba, Said kutoka Australia. Kwanza simu anasa.
Yaani kiufupi umetumiwa hela nyingi. Yaani unaenda Kongo ukiwa huna wasiwasi.
Ngoja kwanza. Mimi Kongo mimi bosi.
Sasa hivi nimekuamini, nimekuamini.
Asoma kwa hujasoma. Umeona hii? 157,000. Hizi hapa 300,000 na kaka, mimi naenda.
Hela nyingi. Unaenda Kongo ukiwa uko vizuri. Hiyo,
Umeona nyekundu nyekundu hii?
Nyekundu nyekundu ngapi bwana hizo?
Ya Mama Samia hiyo.
Sitaki kuniongopea hapa.
Sasa umesikia, namsikia Jeni? Tunaenda Kongo lakini tunaenda kufanya kazi kubwa sana. Sisi ni mashabiki, ndio? Kazi ya mashabiki, kazi ya 12.
Mchezaji wa 12.
Umeelewa? Tunaenda
Sio kazi ya 12, mchezaji wa 12.
Mpenja naye mchezaji wa 12 tunaenda Kongo, si ndio? Tunaenda Kongo maana yake tunaenda kuhamasisha mpira wa nchi hii, si ndivyo? Kwa wachezaji wakituona mashabiki watapata hamasa. Tunawaambia tunaenda mashabiki 100, lakini Mazembe watajua kama tuko 60,000.
Balaa lenu hilo uwanjani.
Mafuvu anaenda, Mwalimu Yanga anaenda, Godi Yanga anaenda, Aida anaenda, White Mapesa.
Anaenda. Sitaona?
Umetimia.
Sitaona? Si unaelewa?
Sawa Mwalimu Yanga, safari njema.
Asante. Sasa nimwambie Baraka anavaa size gani?
Baraka Mpenja.
Mimi navaa medium, mimi navaa medium.
Size ya t-shirt.
Yeye anavaa
Inaweza ikawa kama yako pia.
kanizidi kidogo. Baraka anavaa medium eh? Mwambie namba yangu anayo, niambie anavaa size gani. Zaidi kutoka Kongo.
Namba. Ah, nataka umlete zawadi ya t-shirt kutoka Kongo au?
Sasa kuna t-shirt na kuna vitenge Kongo, afu kuna vumbi la Kongo. Achague kimoja. Si umeelewa? Huu ni mwezi mtukufu, achague kama.
Sawa. Mpenja, chagua kimoja hapo, mambo na Mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga, safari njema.
Asante bwana dada Jeni Kishai, Mungu awabariki sana. Mpenja TV, hii ni TV yetu. Hii ndio TV ambayo imesababisha mpaka mashabiki tunaye. Bila nyie sisi hatuna maana. Mnafanya kazi kubwa sana, Mungu awabariki na sisi tunaenda salama na kwa hii ushindi tunapiga nje nje ndani nje nda.
Mrudi salama mpate ushindi. Sawa, Mwalimu Yanga umeweza kumsikia hapo, ni Fredi Kweka almaarufu kwa jina la Mwalimu Yanga. Anaupiga mwingi sana kwenye sekta yake, anakuambia kwamba yeye ni waziri mkuu wa mashabiki wa Yanga Sports Club. Tumezungumza naye na yeye yupo safarini kuelekea Kongo kwenye mchezo wa Kombe la Shirikisho Afrika TP Mazembe dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2023, huku akiwa na imani kubwa anakuambia kwamba wanampiga TP Mazembe nje ndani, dabi ya Kongo. Na kama vile ambavyo wananchi walikwambia shangwe linahamia Kongo, basi ndivyo ambavyo wananchi wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea Kongo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Zahoro Matelefon, wauzaji wa simu original lakini pia za kisasa zaidi, wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.